Sijui unapanga mipango gani kwa sasa. Isiwe ni mipango ya kuidhuru familia yangu. Sitakuacha salama.
Nilikuwa naongea na...
Sitaki kujua unayezungumza naye ni nani, wala sina haja ya kumjua.
Uko wapi? Sawa, nakuja.
Kwa sasa hivi Kevi anatakiwa kuwa makini sana kwa sababu anazidi kujiongezea maadui ambao wanamzunguka hapo hapo nyumbani. Na kama wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unatamani sana kuona episode inayofuata inatoka kwa wakati zaidi, lakini pia inatoka ikiwa na episode ndefu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukujuza siku hii ya leo. Tunakumbuka tulimuona Tina kuna simu ambayo alikuwa anaongea nayo, na bila shaka alikuwa anaongea na Dennis, na Dennis nadhani tayari ameshafahamu kwamba Tina anaishi pamoja na Kevi, kwa anataka kumtumia Tina ili kusudi kuhakikisha kwamba mipango yake inakwenda kufanikiwa kama ambavyo yeye anakuwa anahitaji. Anafahamu kabisa kwamba Tina ni mtu fulani ambaye anapenda pesa na tamaa ya mali, basi akiweza kumuhonga pesa kiasi tu, basi Tina atakuwa na uwezo wa kumdanganya Kevi, wa kumzunguka Kevi na kuchukua taarifa zake na kuzipeleka kwa Dennis. Sasa inatakiwa Kevi awe makini sana na afahamu mapema kwamba Tina ana mipango, lakini pia Tina ameshaungana na Dennis, nia yao wote ni kutaka kumwangusha yeye. Sasa kitu ambacho mimi nakwenda kujiuliza ni kwamba je, Tina atakubali huu mpango au hiyo oda ambayo atakuwa amepewa na Dennis kwamba aweze kumuuza Kevi au hatokubali? Kwa sababu Tina kitu ambacho anakiona ni kwamba mama Kevi tayari ameshaanza kumpenda na yeye shida yake ni mali. Hatufahamu kwamba kweli Tina anahitaji upendo wa dhati, kwamba anamhitaji Kevi, kwamba anampenda kimapenzi, au inakuwaje? Yani ni kwamba Tina anahitaji pesa peke yake au ni kwamba hata Kevi pia anamhitaji? Kama anahitaji pesa peke yake, basi huu mpango wa Dennis Tina anakwenda kukubali. Lakini pia Tina kama anampenda kweli Kevi, basi huu mpango wa Dennis hatakwenda kukubali, na maana Dennis atakuwa amegonga mwamba. Lakini pia Dennis anahangaika sana kuhakikisha kwamba hii kampuni katika namna moja au nyingine inarudi kwa upande wake Kevi. Yeye tunaona ni kweli Kevi anahangaika, lakini hatufahamu ni njia gani au ni mbinu gani ambazo Kevi yeye anajikinga nazo, kwa sababu tukiangalia kwa upande wa Dennis anaendelea kuhangaika sana kwa kumwaga pesa, kwa kumwaga mali, kuhakikisha kwamba hii kampuni haifiki mahali popote pale. Kitu ambacho anakitaka yeye ni kwamba ni kuitia hasara mpaka Kevi mwenyewe asalende na kuirudisha kampuni mikononi mwa Dennis. Na Dennis anaamini kwamba yeye peke yake ndiye mtu ambaye anaweza kuinua hii kampuni. Lakini mimi nikuulize tu wewe shabiki yetu, ushai kujiuliza kwamba hivi ikitokea Dennis ameitia hasara ile kampuni, kuna njia yoyote ile ya kuiinua tena? Maana yake hata yeye mwenyewe anapokuwa anaitia hasara na kuitia madeni na kuifanya kampuni inakuwa katika hali mbaya, afahamu kabisa kwamba hata yeye, hata kama akija kuipata, basi kuna uwezekano mkubwa hata yeye asiweze kuifanya kama vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Kwa hiyo Kevi anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu Dennis anaonekana kuwa ni mtu ambaye anajipanga katika namna ambayo hahitaji kushindwa kabisa katika raundi hii, kwa sababu nia yake kutoka mwanzo ni kuipata hii kampuni. Sasa kama nao ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanatamani episode inayofuata itoke kwa wakati zaidi, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kucomment kuhusiana na hivi vitu ambavyo nimekuuliza pia nimekujuza. Pia usisahau kulike pamoja na kushare.